Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo ni Jumatano ya juma la tano la mwaka A wa Kanisa, tarehe 8 ya mwezi wa pili 2023. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ya 4 hadi ya 9, kisha 15 hadi 17. Na somo la Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 7 aya ya 14 hadi 23. Dhamira kuu, tushiriki matakatifu katika hali ya usafi. Tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, amemuacha makutano. Wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia hivi punde katika maandiko matakatifu, Yesu anawaita makutano tena, anawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu chochote nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Katika somo la kwanza, Mungu anaumba vitu vyenye kupendeza na kumfanya mtu kwa sura na mfano wake katika hali ya usafi, na anavipatia majina na kila kimoja kwa namna yake na mtazamo wake. Na ndiyo maana hata katika jamii zetu tunakutana na watu tofauti na wenye namna zao na mienendo yao, lakini tunaalikwa kuwa katika hali ya usafi licha ya kuwa na udhaifu mbalimbali. Na katika Injili, Yesu anatufundisha juu ya vitu vinavyoweza kumtia mtu najisi. Rejea Mwinjili Marko sura ya 7 aya ya 18. Watu wengi wamekuwa wakihangaika na mambo ya dunia hii na hasa anasa mbalimbali, wakifikiri ya kuwa wamekwisha kufika na kumaliza matatizo yao, lakini wanasahau kuwa mambo hayo ni ya kupita tu. Na baadhi ya mambo hayo ndiyo yanaweza kumtia mtu najisi, na hasa yale yanayopelekea kuvunja amri za Mungu. Pia Yesu anatukumbusha kuwa tunapaswa kufahamu na kuyaelewa mambo yanayoweza kumtia mtu unajisi, kuwa sio yanamtoka nje na kuingia, bali yanayotoka. Nayo ni mawazo mabaya, uasherati, uwivi, ukorofi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi na siyo chakula.
Rejea Mwinjili Marko sura ya 7 aya 22. Kumbe tunaalikwa kujitakasa na kujiweka safi muda wote ili tuweze kuyashiriki yaliyo matakatifu na katika hali ya usafi. Pia Yesu anaendelea kutufundisha juu ya mambo mbalimbali na namna ya kujitakasa ili tubaki katika hali ya usafi licha ya kuwa na maelekeo ya kutenda dhambi. Mama Kanisa anaweka sakramenti ya kitubio. Rejea Mwinjili Luka sura 22 aya 15. Waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 4 na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya 26. Uwepo wa sakramenti ya kitubio katika kanisa ni njia pekee inayoweza kumsafisha mtu na kumwondoa katika hali ya unajisi na kuweza kumstahirisha kushiriki matakatifu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1127 na Mtaguso wa Trento namba 1695. Changamoto inayojitokeza nyakati za leo, watu hatupendi kutubu ila tunataka Yesu asikilize shida zetu. Na hivyo watu wanajiita wachungaji, manabii na maaskofu, wanatumia fursa hiyo kuwadanganya watu ili waweze kujipatia riziki zao na si kwa lengo la kuwaokoa watu kutoka katika utumwa wa dhambi. Wapendwa, tukumbuke kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hivyo tunapaswa kujitakasa kwanza kupitia sakramenti ya kitubio, ndipo tumwendee na kumweleza shida zetu. Kama vile Musa alivyoambiwa avue kwanza viatu, yaani ajitakase, kwa maana mahali aliposimama ni patakatifu. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 5. Hivyo wapendwa, tunapaswa kujitakasa kwanza na kujiondoa katika hali ya unajisi ili tuweze kuyashiriki yaliyo matakatifu na mwisho kufikia ufalme wa mbinguni. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, msaada wa Wakristo, tumwombe Mungu atujalie imani thabiti na uwezo wa kutambua madhaifu yetu kisha kuyatubu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kutolewa kwenu nami Fratel Edgar Conrad Ndenje kutoka Jimbo Katoliki Sumbawanga, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.